Kitu kimoja, I have my own taste. Hicho ndo ninachoamini. I'm surprised kwanza. I didn't see this coming. Yani niko surprised kuliko unavyoelewa. But I'm thankful, nashukuru. That's the only thing I can say. Mimi siangalii nani kavaa kapendeza. Mimi naweza nikaona mtu fulani kavaa nguo fulani kapendeza, lakini nikajua mimi haiwezi kunipendeza. Yule imempendeza, mimi haiwezi kunipendeza. So I don't force it. I have my own taste. Kile ambacho nahisi mimi ndo kinaweza kunipendeza ndo I go for that, lakini siangalii, oh, ile ilimpendeza fulani na mimi itanipendeza. Na hicho ndo kinachonifanya niwe tofauti.
Okay. Kuanzia labda nywele, viatu, nguo, ni kitu gani kinakuwaga kinatumia gharama kubwa sana kwenye outfits za Lulu?
Gharama kubwa sana. Ah, aisee, kwangu mimi ni karibia vyote vinazidiana kidogo sana. Karibia vyote kwa sababu mimi ni teja wa viatu. At least nywele nafanya occasionally. Nywele mi kawaida nikiwa tu niko nyumbani sijui nini. No, nafanya occasionally, like I have things kwenda say some places to go hivyo ndo nafanya. Lakini kuvaa na viatu, oh, that's my life, napenda. Siwezi nikasema exactly kipi kina gharama kubwa kwa sababu vinashabihiana, vinaingiliana. Yeah.
Na swali la mwisho kabisa, kuna upande wa movie ambayo ndio watu wanakujua zaidi kutoka huko.
Kwenye movies.
Movies ya.
Okay.
Lulu anafanyia kazi filamu gani au tutarajie nini kwa upande huo?
Kwa sasa hivi kwa sababu nina filamu yangu ya mwisho ambayo nimetoa ya Ni Noma, haina hata miezi 6 sokoni. Kwa hiyo bado niko naendelea kuipromote Ni Noma na kuhakikisha inafikia fans wangu. Nadhani matarajio ya filamu mpya au project yoyote inayohusiana na movie mpya ni kuanzia mwakani inshallah tukijaliwa.